Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu tena kuonekana mbele zake siku ya leo, siku ya furaha, siku ya amani kwa maisha yetu hapa chini ya jua. Kuna wale sai wako ndani ya vilio, lakini wewe uko na furaha na amani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Sijue siku Yesu atakuyaka, kuna wale wanaijua ile siku, na mimi naweza penda mniambie ile siku saa vile ba Kristo. Nani mwanaweza niambia siku Yesu atakuyaka? Mwenye anaijua.
Hakuna mwanajua siku wala saa isipokuwa Baba wa mbinguni.
Mungu atusaidie sana. Hakuna mwanajua ile siku na hakuna mwanajua ile saa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Huko wakati mvua inaonekana kitanyesha na watu wanasema mvua inakuya kabisa, lakini kufumba na kufumbua ile mvua hamtaiona.
Kabisa.
Si kweli? Haitanyesha. Kwa nini? Kwa nini? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Inaonesha dalili lakini hainyeshi. Na kuna wakati inaonesha dalili inanyesha, kweli inanyesha. Mungu atusaidie sana. Na hii ambayo tuko tunafundisha ama kuhubiri leo ni kama vile dalili zenye tuko tunaonesha. Siku moja, siku moja kutakuwaka benye watakuwa biko mfuraha na kutakuwaka benye biko watakuwa biko mukilio, ijapokuwa sie bote tulisikiaka. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana mimi nasema mvula inaweza kuonekana, sie bote tunaiona, na saa zingine haitanyesha, lakini kila mtu anakimbia. Kwa watu wanazoea kule kwetu fasi ya kuigama iko mbali, kila mtu ataanza mbio kukimbia ili mvula isinikutane na siafika fasi kwenye nafani kwenye ndaigama, si vile? Kumbe unakimbia unakimbia unakiafika kwa utaigama, mvula haitanyesha. Mpepeo inakuya ya sekunde ya mwisho inaipeperusha mvula inaenda fasi nyingine, haitanyesha. Na hizi ni dalili za kurudia kwa Yesu zenye tuko amo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kama unasoma Biblia mzuri na unakutana vitabu ngizi viliandikwa ama ngizi Daniel alioneshewaka, utakutana hii utawala yetu tuko tunaishi amo leo ni ya mwisho. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuko utawala yenye inabakia nyuma ya hii ni utawala ya chuma.
Yes.
Na hii utawala ya chuma sijui mwenye iko na uwezo wa kuvunja chuma. Mungu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Lakini watu leo biko, kesho habiko, ni kawaida. Tumekamata neno la Mungu kawaida, lakini kuko siku itakuwa kulia na kusaga meno. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tutaangalia kitabu cha Ufunuo, tufungue kitabu cha Ufunuo sura yake ya 5. Tajifunza juu leo, kama nakuuliza mlijifunza, useme kichwa ya neno ilikuwa kitabu, juu ya kitabu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ufunuo wa Yohana sura yake ya 5 na mstari wake wa kwanza hadi 5 hadi 4. Kwa yule ambaye yuko tayari kutusomea, karibu.
Ufunuo sura 5 na mstari wa kwanza.
Ya mpaka 4.
Na mstari wa kwanza mpaka 4. Nikaona katika mkono wa kuume wake aliyekaa juu ya kiti cha ufalme kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, Kimetiwa muhuri saba. Nikaona juu ya dunia wala chini ya dunia.
Hapana, unaruka. Sura 5 ulikuwa ulishaenda mzuri, lakini umeruka.
Acha nianze tena kusema. Nikaona katika mkono wa kuume wake aliyekaa juu ya kiti cha ufalme kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa mihuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kubwa, nani anayestahili kufungua kitabu na kuvunja mihuri yake? Wala hakuna mtu mmoja mbinguni wala juu ya dunia wala chini ya dunia aliyeweza kufungua kitabu wala kukitazama. 4. Nami nikalia sana kwa sababu hakuonekana hata mtu mmoja aliyestahili kufungua kitabu wala kukitazama.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yohana. Mara kwa mara ninazoea kusema ndani ya kazi ya Mungu ni mule mnapatikana matatizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Yohana naye katika kazi ambayo alikuwa anamtumikia Mungu ni mule mlitokea shida, na akajikuta amekamatwa na kupeleka kukisanga cha Patmos, na hakujua ama hakuelewa ni kwa nini anapelekwa pale, kwa sababu alikuwa hana kosa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alijua ni kwa nini Yohana anapelekwa pale. Mungu atusaidie sana. Kulikuwa kitabu ambacho kilikuwa kimesalia kuandikwa, na hiki kitabu kilikuwa na picha ndani ya kitabu cha Danieli. Katika ndoto za Danieli kuna yale ambayo Danieli alilotaka, na bakamwambia Danieli, haya mambo ambayo unaona hayatafanyika na wewe ungali mzima. Mungu atusaidie sana. Lakini yatafanyikaka kama wewe tayari umekwisha fanya nini? Kuhamishwa. Biblia inasema kulala. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu kama unahama huko Mkristo, wewe haukufe huko kama mtu mwenye iko usingizi. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwenye anakufa ni mtu mwenye anakwenda kabisa jehanamu, lakini ule ambaye amekufa ndani ya Kristo, ule amepumzika, analala, anangoja siku ya ufufuko afufuliwe pamoja na wengine na aende kumlaki Bwana Yesu ndani ya mawingu. Mungu atusaidie sana. Alafu Yohana, wakati ya Danieli ilipita, Agano la Kale muagano Jipya, Yohana sasa ndio mwenye ata Danieli alilota, lakini Yohana yeye ataona kumaono. Mungu atusaidie sana. Ataona kumaono. Na maono ya Yohana hapa anasema nini? Sitakamata muda mrefu leo. Hapa anasema nini? Aseme nikaona kumkono wa kuume ya yeye aliyeketi juu ya kiti cha nani? Cha ufalme. Alikuwa na kitabu ndani ya mkono. Nyuma ya pale akaona malaika mwenye iko na nguvu. Mungu atusaidie sana. Malaika wa nguvu sana. Anahubiri kwa sauti kubwa na kulalamika kusema, nani mwenye anastahili kusoma kile kitabu kiko mikono ya ule ambaye yuko ndani ya kiti cha ufalme? Ni nani? Mungu atusaidie sana. Lakini kama tunajiuliza hapa, huyu malaika Yohana anasema alikuwa ni malaika wa nguvu, wa nguvu sana, na alihubiri kwa nguvu, lakini hakustahili hata yeye kugusa kile kitabu.
Aseme akalalamika kwa sauti kubwa, nani anastahili kugusa kile kitabu, kukifungua na kuvunja ile mihuri saba? Kitabu kilikuwa aseme kinaandikiwa ndani na nje. Vitabu vyetu vya dunia tunakutana mara mingi wanaandika tu ni ndani, ni siri yenye iko mule ndani, si vile? Lakini hiki hacho na nje kinaandikiwa na ndani kinaandikiwa. Sasa kikwako mihuri saba, na hii mihuri saba nani anaweza kukifungua na kuvunja hii mihuri saba yake? Aseme Yohana akaona mbinguni hakukupatikana mtu, duniani hakukupatikana mtu, chini ya dunia njo kwa nani pale? Kwa shetani nako hakukupatikana mtu mwanaweza kufungua kile kitabu ama kukitizama, hakuna mwalionekana. Nataka tusimame tu kwa hii neno, Yohana akalia. Mungu atusaidie sana. Yohana akalia, aseme akalia. Analia kwa sababu ya nini? Ya magumu yake ambayo iko nayo kukisanga cha Patmo. Mungu atusaidie sana. Si iko katikati ya magumu, iko katikati ya shida, bali mukamata kwa kinguvu, banenda mutupa fasi kwenye hakustahili, anaenda ikala pale ndani ya mateso. Lakini hapa ke kinatokea, kitabu ke kinatokea, ama maono yenye sasa anaona, akalia kwa sababu hakujua ni siri gani zinafichwa ndani ya kile kitabu. Mungu atusaidie sana. Mara ngapi unalia kwa sababu haujui ni siri ngapi zinafichwa juu ya maisha yako? Ni mara ngapi? Hakuna muda ya kulia kwa sababu ya kulia, kwa sababu ya siri ngapi ziko zinafichwa. Mungu atusaidie sana. Huyu akalia kwa sababu ya siri zenye ziko kwa hiki kitabu. Ni siri gani? Mbone kumekosekana mwenye anastahili kukigusako? Saa zingine aliwaza mule ndio mulitokea ndani ya wokovu ya watu, si vile? Saa zingine aliwaza mule ndio muko siri ambayo itasaidia watu mudunia. Saa zingine aliwaza vya mingi pale taifa lake limeangamia kwa njia mbalimbali. Saa zingine mule ndani ya kile kitabu ndio mwenye mkwamo siri yenye inaweza okoa taifa lake, na ile yote ikamwangalia. Sasa kumekosekana hata yeye Yohana hana uwezo, Mungu atusaidie sana, ya kukenda kukigusako. Na mbinguni na duniani, fasi yote na chini ya dunia kumekosa hata shetani ameshindwa, amekosekana matozi na kusema kile kitabu. Mungu atusaidie sana. Kinakamatiwa na nani sasa kusudi kishindikane? Ufo angalie kwanza mwana kikamata, sema anakikamata anaketi wapi? Juu ya kiti cha ufalme. Mungu atusaidie sana. Huyu mwenye iko na kile kitabu mkono wake ya kuume anaikala juu ya kiti cha ufalme. Na kama anaikala juu ya kiti cha ufalme ni nani huyu? Si ni mfalme? Sasa nani mwenye anaweza enda kamata kitu kiko mikono ya mfalme hivi hivi na mfalme akumruhusu? Hata hapa mdunia ni nani? Nadhani mbele mufika kwa basi kote watakuwa wamekumaliza, si vile? Watakuwa wamekumaliza. Alafu aseme Yohana akalia kwa sababu hajue siri gani zinafichwa mule. Huko naangalia kila kitu ni kawaida tu, kila kitu kio kinatembea kwa maisha dunia ni kawaida tu, lakini muda wa kukamata, ukamate muda ulie kwa sababu ya siri mbalimbali zinafichwa, hauna. Na ile inaendelea kuleta maisha yetu inaendelea kuharibika usiku na mchana kila siku, kwa sababu hakuna muda ya kuweza kulia juu ya siri zinafichwa kando kwa maisha yako. Au ni siri mzuri au ni siri mbaya, bakufunulia hazo.
Hakuna. Mungu atusaidie sana. Kwa nini mie maisha yangu tu iko hivi iko hivi tu vile tu uko, lakini kusema ulie uende sasa uambie Mungu hii ni nini iko kwa maisha yangu inatembea, siri gani inafichwa kwa maisha yangu, naambie haunayo. Mungu atusaidie sana. Kuko mtu atalala iko analoti iko anakimbizwa, iko ndani ya pori, iko anakimbizwa na mangombe na vitu gani, analamuka asubuhi ni kawaida tu, nachamusha yake bugala na kipole ilikuwa mu frigo anatia kutumbu, ale unakubu naingia. Hawazi kisa anakimbizwa na mangombe. Hakumbuki kusema acha nilie juu ya hii siri, siri gani inafichikwa hapa juu nikimbizwe na hizi mangombe. Mtu anajikuta yuko anaongea na watu walishaka kufa, biko pia biko wanachangia. Unasikia wengine wanasema juu ni wa ndugu yako benye walikufaka, unaweza bongo ile. Mtu akisha kufa hana tena uhusiano na wewe mungaliki dunia, na mkakuwa naye uhusiano, maana yake sasa mnakuwa munjia za giza. Mungu atusaidie sana. Wamwe basi alikufaka ameamini na kuna kabisa kabisa aliingia mbinguni pale. Mungu anaweza kutuma kwako kama vile malaika mwenye anakuja kukuonesha kitu fulani. Mungu atusaidie sana. Anakuja msura ya, ni malaika lakini anakuja msura ya ule mwenye unajua aliamini. Mungu atusaidie sana. Sasa unalota uko nachangia hata na hapo manyama na mabugari na vitu gani, asubuhi ya uhangaike yako unajua tu ndalamuka mimi nenda bukazi, sina wakati ya kupiga magoti nijue siri gani yenye inafichwa hapa. Yohana akalia juu ya siri ambayo imefichwa ndani ya kitabu. Aseme kama unateremka pale chini, aseme wakati alilia, aseme katikati ya wale wazee wanne wenye uhai, mmoja akamwambia, akasimama akamwambia, usilie, kuko umoya ambaye ni wa kabila la shina ya Yuda, simba ya shina ya kabila ya Yuda, yule amestahili kwenda kufanya nini? Kugusa kile kitabu na kuvunja ile mihuri yake saba. Mungu atusaidie sana. Alafu kama unateremuka, akasema Yohana akaangalia katikati ya kile kiti bazee, katikati ya wazee, katikati ya wale wazee 24 na wenye uhai, na ase akaenda ona mwana kondoo ambaye aliyechinjwa, anafanana kama aliyechinjwa, njoo mwenyewe anatokea pale, ndio anasimama pale. Hapa Yohana walimwambia simba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile tena Yohana anakuja kuoneshwa haiko simba, lakini ni mwana kondoo mwenye anaonekana kuwa alichinjwa na akashinda. Ule ndio wanasimama na ule ndio wanaenda anakamata kile kitabu. Mungu atusaidie sana. Kondoo hapa wanamwambia ni simba, hapa anaona ni kondoo. Yesu alikuya kama vile kondoo yenye inachinjwa na akaenda, lakini satarudia, hatarudia tena kama kondoo. Ndio maana hawa hawakufanya confusion, balimwambia ni simba, atarudia iko kama simba, atakuwa iko makali kama simba. Mungu atusaidie sana. Kwa wewe ambaye haukuweza kusimama na kutafuta siri gani ziko mwa hiki kitabu, ile wakati utakuwa kulia na kusaga meno. Yohana kwa sababu gani ateseke? Ni kwa sababu yako na mie penye tuko leo. Mungu atusaidie sana. Wakati ya bale balifunuliwa kao ya mbele, mimi nakwambia bakina ba Daniele, wakati yao ilikuwa imepita. Sasa hizi siri zilikuya kwako na kwangu mie, ambayo tuko wakati za mwisho, wakati zitafanya kazi zile siri.
Njo siri yenye iko ndani ya kile kitabu ni mihuri saba, na ile mihuri saba kazi yake tutaiangalia siku ya Mungu. Kama utapenda kuingia uangalie nini naandikiwa ndani ya hiki kitabu. Mungu atusaidie sana. Kenye kilituma Yohana analia. Siku ya Mungu yenye inakuya, kama unataka ukuye, utajua zile siri ziko mule kile kitabu, na zile siri ziko mule kitabu utaangalia kama ni siri za mubaya ama ni za mzuri kwako. Mungu atusaidie sana. Lakini mimi nakwambia kusudi aingie katika hii mateso ni kwa sababu ya hiki kitabu ambacho kilikuwa kimefichwa. Kilikuwa kimefichwa ama kilikuwa kimesalia kuandikwa, cha kutuonesha venye viko vinakuja kule mbele, kwa sababu hizi siri balizifunulia Yohana, lakini bado hazijafanya kazi. Mungu atusaidie sana. Bali mfunuliazo jinsi vitakuwaka. Amen. Jinsi vitakuwaka kule Mungu kwenye sisi tuko tunaenda. Kile mko mnaona sio corona, mumepata shida mkorona. Bongo yako hauyaiona. Mungu atusaidie sana. Mkristo hauyaiona shida. Ole kwa ule ambaye atasaliaka ile siku, ole kwake, kwa sababu siri zenye ziko nyuma zina shida ile tuko tunapita ndani. Mungu atusaidie sana. Hiki kitabu kenye vinawekewa mule ndani sio vile shetani atatumikishwa, kwa sababu shetani hakupata uwezo wa kutosha mikono ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Nabii wote hakupata uwezo, malaika wa mbingu hakupata uwezo, makerubi, maserafi hakupata uwezo, lakini mwenye alipata uwezo wa kutosha mule ni yule ambaye aliyeshinda, alipigana vita akashinda. Mtu mwenye anapigana vita na anashinda vita ni yule ambaye banamuandaka tena kuvita ingine itakuja. Mungu atusaidie sana. Lakini yule ambaye alipiganaka vita akashindwa, banamutiaka reserve, wanasema huyu ajue kupigana, alishindwa. Ndio maana huyu aliingia duniani akapigana vita, akanyang'anya shetani funguo, akaenda akafungua watu wa Mungu. Na huyu ndio mshindi mwenye tena atakuja kutengeneza mambo ya mwisho. Siri ziko kwa kile kitabu ziko zinataka kukuonesha mambo yenye itakuwa ya mwisho. Mungu atusaidie sana. Siku moja nilisikiaka mtu mmoja anatuhubiri juu ya kitabu, yeye anatuambia kama kulikosekanaka mtu mwenye atafungulaka kile kitabu, na mule njo mulikuwa wokovu ya watu, lakini sio wokovu. Humu ndani ni kilio na kusaga meno kwa wale watakuwa bangali wanaishi hapa dunia, kwa wale wenye watakuwa hawana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie kanisa. Vitu vyenye viko nyuma ni vibaya sana tena sana tena sana kuliko vyenye sie tumepita ndani. Ni vibaya. Ingelikubidi tafuta ufalme wa mbinguni, vile vitu vikakuya vikutane, wewe uko tayari. Mungu atusaidie, kwa sababu sijui wakati vitaanza kazi nani mwenye atakuwa na uwezo ya kwenda kutumika na iko na viko vinatumika vile vitu, sijue. Saa zingine sijue. Mungu atusaidie sana. Sijue kwenye mihuri saba itaishiaka. Sijue. Heri ungalikuwa miongoni mwa wale walishanyakuliwa. Mungu atusaidie sana, kwa sababu itatumika hivi na pengine walishaenda habiko hapa. Mungu atusaidie sana. Njoo sije itatumika hivi. Kama unavisikia mzuri, nikuonyeshe kadogo, asee wafalme wa dunia na wenye uwezo ya dunia na wenye nguvu za dunia na matajiri ya dunia, kadogo kale mimi nakuonyesha. Asee watenda kujifichika wapi? Chini ya mulima wa mwamba, lijiwe ile, kisha wataambia ile mulima ila Kwa sababu wanashindwa kuweza wanashindwa kupiganisha ile mihuri, manake mihuri imekuwa mizito kwao, bamejikutana omwe ile mulima ingebaangukie bafunike bakufie pale. Mungu atusaidie sana, kwa sababu ule mtawala anakuya kutawala dunia hii tuko tunajivunia, iko hatari tena iko shida. Kuko muhuri ile ya saba, leo nikwambie kadogo, ile ya saba aseme bakaambia bamalaika ine njo walikuya bakaambia mwenza mmoja akabambia, mmoja akalalamika akabambia, musiguse muti, musiguse kila kitu, musiguse chochote kile. Bakazuia na upepo wote, bakasema kwanza baanze kupiga mihuri kuhusu watakatifu wa Mungu. Bakisha maliza kuwapiga mihuri, jo sasa ile ya saba itaanza kazi pale, kuko siri mwe inafichwa. Mungu atusaidie sana. Jo kwa maana Mkristo simama kwa leo, jua wenye viko huku mbele aliko vya mzaa, vinye viko huku mbele ni vibaya, tena ni vibaya, na hakuna mtu mwenye atakuwa na mwili mwenye atabisiporte. Sizani, sizani. Mungu atusaidie sana. Lakini saa zingine viko kwa sababu kuko muhuri mmoja inaonesha ase kuko watateseka, bataitika wakufe, bale wanangojewa hapa. Kuko watu banangoya wengine biko hapa. Hapa ni wapi? Ni kwa madhabahu, si vile? Sasa kuko roho ziko zinalia hapa, na hizi roho ziko zinaambia Mungu alipishe kisasi, na Mungu anamwambia Mungu kidogo kungaliki wengine watakufa, watawakutana pale, hesabu zitaenea, kisasi kinalipishiwa. Mungu atusaidie. Siku ya Mungu inakuja. Ndio ndakutafsiria. Mimi nakupatia udogo udogo huko tu, lakini pale kuko maneno haiko maneno ya mchezo. Lakini kenye ungelifanya, ungelianza lilia roho yako, uitoshe kwenye iko na kuirudisha mikono ya Mungu, kwa sababu tunalia leo shida, hakuna shida, tuko bien, kumbe tuko bien. Wakati magumu itaingia, sijui nani ataomba ile siku, nani ataomba? Si wote tunaombaka, lakini kama uko naumwa unaweza omba, eh? Nadhani hakuna mwanaweza omba na iko anaumwa. Ukasikia mtu anaomba, anapiga magoti anaomba kwa sababu mwili uko mzuri, uko bien. Mais kama uko naumizwa, maombi yako ni kama vile ya madhaifu, si vile? Kwa sababu uko naumizwa. Na hii siku wakati hivi vitu vitaanza kukuya, sijue nani mwenye iko na uwezo ya kuvizuiza, kwa sababu kwanza kanisa haitakuwa nadhani haiko tena. Nani ataomba tena na bado kanisa haiko? Mungu atusaidie sana. Jikumbuke wewe ambaye umejaliwa kuona siku ya leo, sikukataze, fanya kazi, tafuta maisha, tafuta kila kitu kenye unaweza tafuta kusudi na wewe uonekane mzuri pamoja na wengine, lakini kumbuka na roho yangu nayo, siku ziko zinaenda, ziko zinaenda, sijui nini nitakuya kesho. Mungu atusaidie sana. Tulilala tukujua korona itatokea, tulishtuka tu tunalamuka kunakucha asubuhi, mambo inaanza saa vile tu mzaa, tunaikamata tu mzaa, malali fulani epidemie imetokea, saa vile tunasikia kwetu wanasema Ebola, si vile? Ebola iko Kongo fasi fulani ka quartier fulani, tukazingire vile ndio tuliwazaka bitabakilia shile tu, kumbe